Mke wa Amrani aliitwa Yokebedi binti wa Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebedi alimzalia Imrani, Haruni na Musa na Miriamu umbulao. Kwa hiyo unapoongea hapa habari za Yesu kwamba ndiyo Isa, na huku Qur'ani inaongea habari za kwamba mama yake Isa ambaye anaitwa Mariamu, baba yake anaitwa Imrani, kitu ambacho sio kabisa. Kitu ambacho sio. Kwa maneno mengine, yani ungemaanisha kwamba Amrani ni babu yake wa Isa au Amrani ni babu yake wa Yesu, kitu ambacho hapa kuna taarifa ambazo haziko sahihi. Lakini hebu nije kwenye kipengele kingine sasa. Tofauti nyingine ya Isa na Yesu tunaangalia kwenye kuumbwa kwao. Kwanza kuna kosa ambalo limekuwa linatokea, kwa sababu kosa la kwanza lilifanyika linasababisha na kosa la pili litokee, na ndio maana tunachukua nafasi ya kufafanua sasa. Kosa lenyewe ni nini? Kwa sababu ya makosa ya kupokea kwamba Isa ndio Yesu bila kujua habari za Isa kiundani kwamba zikoje, unamshushia Yesu hadhi. Hebu nianze na Isa. Qur'ani inasema Isa ameumbwa. Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 3 aya 59. Inasema hivi: bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Bila shaka hali ya Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na hali ya Adamu, alimuumba kwa udongo. Wazo tunalolipata hapa ni kwamba Isa kaumbwa. Isa alayhi salam kaumbwa. Tena matirio aliyoumbiwa ni matirio ya udongo. Kisha akaambiwa kuwa, basi akawa. Swali ambalo nikuulize, Yesu ameumbwa? Ni kwamba Yesu hajaumbwa. Na kwa sababu Yesu hajaumbwa, Yesu hawezi akawa ndiye Isa. Kwa nini? Yesu ni nani basi kama hajaumbwa? Unaposoma Biblia kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, tutasoma na wa 14. Maandiko ndani ya Biblia yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hii ndio process ambayo Yesu alivyo. Yesu ni neno lililofanyika mwili. And the word became flesh and dwelt among us. Sio kwamba neno au kwamba Yesu ameumbwa kama vile dhana hiyo ilivyo kwa Isa au maandiko yanavyosema ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hili ni kosa linalofanywa na makundi yote mawili. Wale Waislamu wasiomjua vizuri Yesu wakafikiri Isa ndio Yesu, na pia kosa hilo hilo linafanywa na wale Wakristo wasiomjua vizuri Isa wakafikiri Yesu ndio Isa. Isa ameumbwa kwa mujibu wa Qur'ani, lakini Yesu hajaumbwa, ni neno lililofanyika mwili. Lakini sio hivyo tu. Unapoangalia kigezo kingine unakuta kabisa kwamba Isa baada ya kuondoka kwake, kama Waislamu wanavyoamini, hajawahi kutokea tena kwa namna yoyote ile. Na ndio maana niliposema wale wanaosema pengine mimi nimeokoka Isa amenitokea, sio kweli. Sio kweli, ninapinga juu ya jambo hilo. Aliyetokea ni Yesu mwenyewe ambaye sio Isa. Lakini sasa kwa sababu pengine kama walikuwa Waislamu, vichwani mwao na wao walikuwa na mawazo ya kujua kwamba Isa ndio Yesu, kiasi kwamba sasa wanafikiri aliyewatokea ni Isa. Naomba nikuthibitishie kwamba ikitokea kwa namna hiyo, aliyekutokea sio Isa, aliyekutokea ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Isa hana wokovu. Yesu ndio aliyekupa wokovu. Kwa hiyo Isa hajajidhihirisha kwa namna yoyote, na wala hakuna yeyote ambaye atakaa hapa aseme kwamba atakemea pepo kwa jina la Isa. Unaweza kufanya kitu cha namna hiyo? Kwanza utakapokemea hivyo, majini yatafurahi sana, yatasema Isa tunamfahamu ni mwenzetu, maana ni Muislamu mwenzao. Na Uislamu na majini, Qur'ani inaruhusu kwamba majini pia ni Waislamu. Kwa hiyo utakuwa unaongea jambo ambalo linakinzana na ukweli wa Biblia. Lakini tunapokuja upande wa Yesu Kristo, yeye baada ya kuondoka kwake alimtokea Paulo alipokuwa anaitwa Sauli akiwa mbinguni. Ninasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4. Inasema hivi: akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Tayari hapa Unaona Yesu pamoja na kwamba aliondoka duniani baada ya kuja katika mwili na akarudi mbinguni kule aliko, hajakaa kimya, ameendelea kujidhihirisha. Mmojawapo tunaona hapa kwa Sauli alipokuwa muuaji akiwaua wafuasi wa Yesu. Baadaye Yesu huyo huyo akiwa mbinguni alimtokea na akambadilisha Paulo, akampa wokovu, akaacha kazi ile aliyokuwa anaifanya awali ya kutesa kanisa, akawa mhubiri mkubwa wa Injili. Na ndio maana nikasema hata wewe ambaye unasema nilitokewa na Isa, sio Isa aliyekutokea, ni Yesu aliyekutokea, kama hapa ambavyo Yesu huyo aliweza kumtokea Paulo. Hebu tuangalie tena kipengele kingine kinachokueleza kwamba Isa alayhi salam kama anavyotajwa ndani ya Qur'ani siye Yesu Kristo kama anavyotajwa ndani ya Biblia. Kipengele kingine ni kwamba Isa alayhi salam alitabiri kuja kwa Muhammadi. Isa alitabiri kuja kwa Muhammadi. Ninayasoma hayo ndani ya Qur'ani katika sura Saf. Hii ni sura ya 61, nasoma aya ya 6. Aya hiyo inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayewajia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Kwenye eneo hili naomba nianze kuongea na wale wafuasi wa Biblia. Kama utang'ang'ania jinsi ulivyofundishwa, mimi sielewi umefundishwa wapi na umefundishwa na nani, lakini kama utang'ang'ania kwamba Yesu ndiyo Isa, basi pia ukubali kwamba hutakiwi kuendelea kuwa Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu kwa maelezo haya Isa anasema amemtabiri Muhammad anayekuja nyuma yake. Kwa hiyo kama uking'ang'ania kwamba Isa ndio Yesu, basi kumbe umtii huyo Isa ambaye ni Yesu amekuagiza basi uende kwa Muhammad. Sasa kwa nini bado wewe ni Mkristo na uko kanisani? Je, manake unamkiuka hata huyo Yesu unayedai kwamba unamfuata na kumwamini? Usahihi wa jambo hapa ni kwamba sivyo. Ni kwamba sivyo. Yesu hajawahi kumtabiri Muhammad. Na ingekuwa Yesu amemtabiri Muhammad, ina maana Wakristo wote leo tungepaswa tuwe Waislamu. Lakini mbona tuko kanisani na tunaendelea kutangaza habari za Yesu? Huku ni kukudhihirishia kwamba sio yeye. Sio yeye. Sasa nirudi kwa Waislamu kwamba hapa Isa anasema amemtabiri Muhammad kwamba Muhammad atakuja nyuma yake. Sasa kama Isa amemtabiri Muhammad, je, yeye mwenyewe Isa kuna mahali popote alipotabiriwa? Jibu ni kwamba hapana. Sasa yeye ambaye hajatabiriwa mahali popote anakujaje kuja kumtabiri Muhammad? Kwa hiyo hivi vipengele vikufahamisha kabisa kwamba kama ulikuwa unaweka akili yako au uliendelea kufundisha kwamba Isa ndio Yesu, ujue kabisa kwamba unaleta historia ambayo haijapata kuwepo na ni historia ya kufikirika kutoka kichwani ambayo haina matokeo halisi yanayotarajiwa, ambayo tunaona yanatokea pale jina la Yesu linapotajwa katika uhalisia wake. Lakini tunaposoma habari za Yesu Kristo, yeye hakumtabiri Muhammad, bali yeye alimtuma Roho Mtakatifu baada ya kwenda mbinguni. Tunaposoma hayo kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 14 mstari wa 26, anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atawakumbusha yote na kuwafundisha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu ataletwa kwa jina la Yesu, sio ataletwa au kumtabiri kwa jina la Muhammad au kwa jina la Isa. Hicho kitu hakuna. Kwa hiyo kama mafundisho yanasema Isa alimtabiri Muhammad, lakini habari za Yesu, yeye alimtuma Roho Mtakatifu aliyekuja kwa jina lake. Na kwa sababu ya makosa kama hayo, na ndio maana watu wengine hata leo, hata baadhi ya Waislamu wanaandika na vitabu kwamba unaposoma ndani ya Biblia katika lugha ya Kiyunani ambayo ndio ya asili iliyoandikiwa katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu ameitwa Parakletos. Parakletos. Kwa sababu ya makosa hayo ya kufananisha kwamba Isa ndio Yesu, wakafika mahali Waislamu wakamuita Muhammad naye kwamba anaitwa Parakletos, kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Tena hiyo ni kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hapa ninakuonyesha makosa yani makosa ambayo yanaendelea hata sasa kwa ajili ya makosa yale yaliyofanyika awali ya kufikiri kwamba Isa ndiyo Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu yeye anamtuma Roho Mtakatifu anayekuja kwa jina lake. Je, Roho Mtakatifu atakuja kwa jina la Isa? Jibu ni kwamba haiwezekani. Kwa hiyo Isa siyo Yesu. Lakini pia unaposoma katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura 15 mstari wa 6 inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Sasa kama Roho Mtakatifu atamshuhudia, je, Isa kamshuhudia Yesu? Mbona wamepingana kama mashariki na magharibi? Tutaangalia huko mbele jinsi walivyopingana. Lakini pia kwa sababu ya maneno kama hayo, hata Waislamu huwa wanaamini kwamba eti Muhammad ndiye Roho, na wanasoma mstari wa Yohana ile sura 16 mstari wa 7 ambao Yesu mwenyewe anasema, lakini mimi ninawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Na ndio maana wanachukua hii mistari wanaenda kuifananisha na ile tuliyosoma ya Qur'ani sura ya 61 aya ya 6 ambapo Isa anasema alimtabiri Muhammad. Na ndio maana wanaingiza sasa hapa kwamba hapa Yesu anawaambia wana wa Israeli kwamba yawafaa mimi niondoke, huyo nisipoondoka msaidizi hatakuja. Kwa hiyo wanasema unaona hapa huyu ndiye Muhammad mwenyewe. Lakini ziko hoja hapa za kujadili. Waislamu wanaamini kwamba mtume wao Muhammad aliletwa na Mungu wao anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanaamini kwamba Muhammad ametabiriwa na Yesu na ameletwa na Yesu kwa mujibu wa maandiko haya ya Yohana 16:7, ina maana wanakubali kwamba Yesu ni Mungu kamleta Muhammad. Hiyo hoja ya kwanza, na kuachia hata we Muislamu naye nisikiliza sasa, na we Mkristo naye nisikiliza sasa, muulize swali hilo Muislamu kama atakujibu. Lakini sio hivyo tu. Je, Muhammad ni roho? Jibu ni kwamba hapana, Muhammad si Roho Mtakatifu. Kwa nini Muhammad si Roho Mtakatifu? Qur'ani ina maelezo yake hapa. Sura ya pili aya 87 ninaisoma. Sura ya pili inaitwa Surat Bakara, yani sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Ng'ombe jike mwenye rangi ya njano, ninasoma aya ya 87. Na ninaenda kusoma ufafanuzi wa aya hiyo. Inasema hivi: kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili, si yule wanayedai wa Kristo kuwa ni mmoja wa asili ya utatu, yani Trinity. Kwa hiyo kumbe hata Qur'ani yenyewe imekataa kwamba Muhammad siye roho. Vipi leo waandishi wa vitabu vya Kiislamu wanaandika kwamba Muhammad yeye ndiye roho, kwa maana Parakletos? Hii ni kufuru nyingine wanayoiongeza. Lakini pia kwa wale wa Kristo wanaoendelea kufundisha kwamba Isa ndio Yesu, nafikiri sasa unaona madhara ya kufundisha mafundisho ya namna hiyo. Je, Roho Mtakatifu anaweza kawa Muhammad? Jibu ni kwamba sio. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Muhammad alikuwa na dhambi kama binadamu wengine na amekufa akiwa na dhambi zake hizo. Kwa hiyo Isa sio Yesu kwa kipengele hiki. Sasa unapowasikia Waislamu wanapoongea kumfananisha kwamba Muhammad ndiye Roho Mtakatifu, ni kwa sababu ya kuyatafsiri vibaya maneno yaliyoko ndani ya Biblia. Na wakati mwingine mimi siwalaumu Waislamu, tunatakiwa tujilaumu sisi wa Kristo kwamba kwa nini hatuwafundishi kwa usahihi na tukakubaliana na dhana zao kwamba Isa ndio Yesu. Hebu nisome kutoka ndani ya Biblia waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Nitasoma ile sura ya kwanza ule mstari wa 13 na 14 ambao ndio wanautumia, alafu ni ufafanue. Unasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Sasa hapa hawa Waislamu wanapoongea kwamba Muhammad ndiye Roho, ili kwamba wahalalishe yale madai ya Qur'ani sura ya 61 aya ya 6 kwamba Isa ambaye wanamdhania kwamba ndiyo Yesu kwamba kamtabiri Muhammad, na wakati wakija kufananisha na ndani ya Biblia kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 7 pale Yesu aliposema ninamtuma Roho. Sasa wanaunganishaje juu ya jambo hilo katika hali ya kulipotosha? Sasa wanaiunganisha na mistari hii. Hapa panaongelewa habari za Roho kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Kwa hiyo tayari kuna habari ya Roho yule tena wa ahadi. Ahadi gani? Wanaamini kabisa kwamba Roho yule ni Muhammad aliyetabiriwa na nani? Na Isa, ambaye wao wanamdhania ndiyo Yesu. Mstari wa 14 wanasema ndiye aliye Arabuni. Sasa hapa ndio kwenye matatizo. Sasa Arabuni iliyotajwa hapa, kwa wewe ambaye kwa mfano sasa hivi nakusikia, kama huna Biblia hutajua Arabuni iliyoandikwa hapo ikoje. Lakini kimsingi kabisa kwamba ni kwamba Arabuni iliyoandikwa hapo ni Arabuni ambayo neno lake la kwanza, ile herufi yake ya kwanza ya A imeanza kwa herufi ndogo. Lakini hawa katika kufafanua maandiko haya wanahitaji Arabuni kana kwamba ni nchi, kitu cha kwamba uweze kujua kwamba hii Arabuni iliyoko hapa haimaanishi nchi. Arabuni hapa inamaanisha rehani au urithi. Yaani kwamba Roho Mtakatifu tuliyeletewa baada ya Yesu kuondoka, ile ahadi ya Yesu ya kwamba nitakuja kuwachukua na kwamba nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Sasa kututhibitishia kwamba ni kweli jambo hilo liko hivyo, ndio ametupa ahadi ya Roho. Kwa hiyo Roho alipoletwa kwetu, ameletwa kama rehani, ameletwa kama amana ya kututhibitishia kwamba kweli Mungu yuko pamoja nasi. Sasa hii Arabuni iliyotumika hapa, limechukuliwa neno Roho, limechukuliwa neno Arabuni, likaenda kupachikwa kwa Muhammad kwamba unaona kumbe ahadi ya Roho yule ndiyo aliye Arabuni. Sasa mtu mwingine asiyejua anajua Arabuni hii hapa ni Arabuni kwa maana ya kipande cha ardhi kilichoko kule Mashariki ya Kati, wakati kumbe sio kweli. Arabuni ile ya jina la nchi lazima ianze na herufi kubwa, kama vile ilivyo kwenye Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 17 ambapo Mtume Paulo anasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni. Kwa hiyo kwenye Galatia 1:17 unalikuta neno Arabuni, lakini linaloanza na herufi kubwa kukuonyesha kwamba hiyo ni nchi. Lakini hii Arabuni ya kwenye Waefeso 1 mstari wa 14 imeanza na herufi ndogo kukuonyesha kwamba sio nchi. Sasa makosa hayo ndio yanayosababisha Waislamu waendelee kuamini kwamba Yesu ni Isa, kwa sababu walipoleta wazo la namna hiyo, wale wanaijua kweli na wanamjua Yesu kwa ukweli wameshindwa kuwaeleza, na wao wakaungana na kosa lao la kuwafundisha kwamba Yesu ndiye Isa. Lakini kimsingi ni kwamba Yesu siye Isa. Kipengele kingine kitakachokusaidia kugundua kwamba Isa alayhi salam kama anavyotajwa ndani ya Qur'an siye Yesu Kristo kama anavyotajwa ndani ya Biblia ni kwamba Isa jina lake halina nguvu wala uwezo wa kuokoa, bali maana yake ni rangi mbili. Katika vitabu vya hadithi, Uislamu unakwenda kwa Qur'ani na vitabu vya hadithi. Sasa miongoni mwa vitabu vya hadithi ni kimoja kinachoitwa Al-Lulu wal-Marjan, juzuu ya kwanza, hadithi namba 104 ukurasa wa 64. Inasema hivi: hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilimuona Musa alayhi salam katika usiku wa Al-Isra niliyopelekwa, naye ni mtu mrefu mwenye nywele za hudhurungi zimejikunja kunja kama mtu wa shanua. Na nilimuona Isa alayhi salam, naye ni mtu wa wastani wa umbo unaelekea kwenye wekundu na weupe, ana nywele zilizonyoka. Kwa hiyo umeona hapa Isa maana yake ni wekundu uliochanganyikana na weupe. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa je, jina Yesu na lenyewe ni wekundu uliochanganyikana na weupe? Jibu ni kwamba hapana. Tunaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 9 na wa 10, tutasoma na ule wa 12, maandiko yanasema hivi: kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu alimfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapa ni Mtume Petro, baada ya kwamba wameenda hekaluni kwa jina la Yesu, kuna mtu aliyekuwa kiwete anakaa mlangoni pale, wakamwombea kwa jina la Yesu akawa amepona. Watu walipokuwa wanashangaa, ndipo Petro akaongea maneno haya. Kwa nini tumesoma haya? Ni kukuonyesha kwamba jina la Isa maana yake ni rangi mbili, wekundu na weupe. Kwa hiyo halina habari za wokovu. Lakini jina Yesu kwa mujibu wa maandiko hapa tumethibitisha kwamba lina wokovu. Lakini pia tunaosoma habari za mkuu wa gereza baada ya Paulo na Sila kukamatwa ndani ya gereza.
Yule mkuu wa gereza aliamua kumfuata Yesu. Je, Paulo na Sila walimwambia nini? Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari 31 wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Na maneno haya ndiyo nayaleta kwako hata leo, kwamba wewe uliyekuwa unaaminishwa habari za Isa ndio maana upati wokovu. Muamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo hapa ni kukuonyesha kwamba jina Yesu lina wokovu, lakini jina Isa halina wokovu. Eneo jingine ambalo litakusaidia kugundua kwamba Isa alayhi salam siye Yesu Kristo ni kwenye kipengele kinachohusu uwana wa Mungu. Hebu nianze na Isa. Katika Qur'ani surati Al-An'am, hii ni sura ya 6 aya 101, inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu. Hii ni aya ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Uislamu ni kwamba ili Mungu awe na mwana lazima awe ameoa mke. Kwa hiyo washirikiane, yule mke awe amebeba mimba ya miezi 9, azaliwe mtoto, ndipo aitwe mtoto wa Mungu. Hivi ndio dhana iliyoko ndani ya Qur'ani. Lakini katika Qur'ani sura ya Toba sura ya 9 hii aya 30 inasema hivi: na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima. Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuza namna gani hawa? Katika hii aya 30 kuna tafakari ambayo tunatakiwa tutafakari wote hapa. Kwanza, Wayahudi wanalaumiwa eti wanamuita Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na mimi sielewi ni wapi wa ambapo Wayahudi wamewahi kumuita Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na nimekuambia kabisa kwamba kosa la Wakristo ambao walikuwepo kabla Uislamu kwenda kupokea mafundisho ya kufundishwa kwamba Isa ndio Yesu, haya ndiyo madhara yake sasa. Kwamba hapa wanasema na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Masihi yupi? Isa au Masihi Yesu? Kwa maana Masihi Yasua, kwa sababu nimekusomea kwenye Biblia ya Kiarabu Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza panasema badii Injili Yasua al-Masihi ibnillah, yani mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa Kristo ni Kiyunani, Kiebrania ndio Masihi. Sasa hapa wanasema na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Yupi? Bila shaka hapa wanamkusudia Yasua al-Masihi kwa maana ya Yesu. Sasa kwa kitendo cha Yesu kuitwa mwana wa Mungu kinaitwa hicho kitendo ni cha kukufuru. Na sio kukufuru tu, yanaombewa maangamizi, kwamba Mungu yule wanayemwamini Waislamu aweze kuangamiza Wakristo, sijui awaangamize kwa njia gani, kwa kile kitendo cha Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa je, kama ndivyo ilivyo, je, bado Wakristo waendelee kuamini kwamba Isa ndio Yesu? Bila shaka sivyo. Na moja ya aya ambazo Waislamu wanazisema kila wakati zinapinga wana wa Mungu inaitwa iko katika sura ya 112 ndani ya Qur'ani, inaitwa Suratul Ikhlas, yani sura ya utakaso. Yani kwao wanajitakasa kwa kupinga fundisho la kwamba Mungu hana mwana na Yesu sio mwana wa Mungu. Aya hizo zinasema qul huwallahu ahadu Allahu swamadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu swamadu, Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa na kukusudiwa na viumbe vyake, lam yalid wa lam yulad, huyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hafanani na chochote. Hapa kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Je, ili Mungu aweze kuzaa lazima awe na mke kama Qur'ani ilivyosema? Jibu ni kwamba hapana. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba Mungu ili aweze kutuzaa anatuzaa kwa neno lake. Hatuzai kwa